Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu unayenisikiliza. Karibu katika channel hii ya Winnievitus Online. Jina langu ninaitwa Winfrida Vitus. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Niko katika channel hii ili kuweza kukuelekeza wewe mtoto wa Mungu na kukufundisha au kukupa mwongozo ili uweze kujisimamia wewe mwenyewe na ili uone uwezo wa Mungu katikati ya maisha yako, na pale inapobidi nitakuombea. Na leo nataka kukuelekeza au nimekuletea ujumbe kuwa ushindi unaotafuta umekaribia. Yawezekana umekaa katika jaribu fulani au changamoto fulani au tatizo la aina fulani kwa muda mrefu na hujapata suluhisho. Tambua kuwa Mungu hajakusahau, na yeye Mungu hapendi au hafurahii wewe kukaa katika hiyo changamoto au kukaa katika hali hiyo kwa muda mrefu, bali iko sababu inayokufanya wewe kuwepo katika hali hiyo kwa muda huo wote. Tujifunze katika maandiko matakatifu ya Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi 25. Maandiko matakatifu yameandikwa hivi: hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Huo ni mstari wa 23. Na 24 nasema Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mstari wa 25, Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Sasa Biblia imeandikwa hivyo ili kutufundisha, maana tunafahamu kwamba Mungu jicho lake linaona, anaona saa yetu. Lakini kwa nini imeandikwa kwamba baada ya wao kulia Mungu akawaona alafu akawaangalia? Kilichofanya Mungu awaangalie ni kile kilio chao ambacho walikielekeza kwa Mungu. Yaani walielekeza maombi yao kwa Mungu kwa sababu waliona hakuna msaada wowote wanaoweza kupata kupitia mwanadamu awaye yoyote, bali ni Mungu pekee ndiye anayeweza kuwasaidia. Sasa katika kipindi hiki wanadamu huwa tunajisahau. Mwanadamu anajisahau. Wakati mwingine anapokuwa na hitaji fulani huwa anaweza kumsonga mtu fulani akiamini kwamba yule mtu ndiye ana jawabu la hitaji lake, pasipo kujua kwamba yule mtu ambaye anamsonga naye ana changamoto za aina gani ambazo yeye hazijui. Au watu wengi wamekuwa wanapitia kwenye majaribu katika ndoa zao, na malalamiko yao saa zote wamekuwa akilalamika kwa ajili ya mwenza wake, na anajaribu kutafuta au kutumia nguvu wakati mwingine kutaka kumrekebisha mwenza wake ili aweze kuwa kama vile ambavyo alikuwa zamani au kama vile anavyotaka, pasipo kutambua kwamba kile tatizo au ile hali imesababishwa na jambo fulani ambalo yeye sasa alitakiwa amuombe Mungu amsaidie ili aweze kuingilia kati kurekebisha jambo hilo. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kukuelekeza wewe mwana wa Mungu, tutambue kwa Mungu anachotaka unapokuwa na changamoto yoyote ile, kwanza inua macho yako kwake yeye aliyekuumba na kukuleta duniani, na yeye atakuongoza njia ya kuifuata. Na endapo utahitaji mtu yoyote akusaidie, yeye Mungu ndo atakuongoza juu ya mtu sahihi ambaye anaweza kukusaidia. Lakini tusitafute kutatua matatizo kwa akili zetu sisi wenyewe, kwa sababu wanadamu wote unayemuona hapa duniani, awe ni mtoto wako au mzazi wako, rafiki yako, ndugu yako au mume wako, mke wako, yeye ni mwanadamu ambaye ameletwa duniani na Mungu kama wewe ulivyokuja duniani. Kwa hiyo Mungu yeye ndio ana uwezo wa kutawala na kuoperate au maisha ya watu wote. Yeye ndio anayeweza kutuongoza. Kwa hiyo endapo tukimwomba Mungu ili atutetee, atupiganie, Mungu akiingilia kati, Mungu ana uwezo wa kumgeuza moyo yule mtu kutoka katika njia ile aliyokosea akarudi akawa katika njia sawa sawa, sawa na vile ambavyo sisi wana wa Mungu tunahitaji tuone maisha yetu yakienenda. Kwa hiyo ninachoweza kushauri mwana wa Mungu kuwa ukiona umetumia njia fulani katika kutaka kutoka kwenye changamoto fulani na ile njia haijakuletea mafanikio, basi tambua kwamba Mungu hajataka utumie njia hiyo kutoka kwenye hiyo changamoto. Mungu ana njia nyingine au ana suluhisho jingine ambalo wewe ukimwendea yeye atakuongoza ili uweze kufanikiwa. Na kwa mfano, kama umemwendea mtu fulani ili akusaidie katika jambo fulani alafu akashindwa kukusaidia, usimchukie huyo ndugu yako wala usiseme maneno mabaya juu ya huyo ndugu yako. Jua kwamba Mungu yeye hajataka kumtumia huyo au hajamuandaa bado huyo mtu ili kumtumia ili aweze kukusaidia kutoka katika hilo tatizo au kutoka katika hiyo changamoto. Unachotakiwa wewe ni kugeuka sasa, napeleka shida yako kwa Mungu. Haijalishi unahitaji ada ya shule, haijalishi unahitaji mtaji, haijalishi unahitaji kazi au unahitaji uponyaji au unahitaji amani katika ndoa au unahitaji msaada wa aina yoyote ile, shida iwayo yoyote ile ambayo hata kama akili yako inakutuma kwamba fulani anaweza akanisaidia, haijalishi, wewe inua macho yako, badala ya kuelekeza fikira zako kwa yule mtu, mwelekezee Mungu maombi yako, mwelekezee Mungu kilio chako. Ukumbuke kuwa hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kutatua shida ulionayo kama Mungu hajataka kumtumia huyo mwanadamu. Ndio maana kuna wakati hata madaktari bingwa huwa wanashindwa kumsaidia mtu katika tatizo fulani, lakini tatizo kama hilo hilo unakuta mtu mwingine anaweza kusaidika. Ni kwa sababu gani? Yule ambaye hakusaidika, Mungu hakutaka au hakuruhusu huyo mtu asaidike kwa wakati huo, au kupitia madaktari hao, au kupitia njia hiyo, au wakati wake tu ulikuwa umefika wa Mungu kumchukua. Lakini yule ambaye Mungu anataka kumfanya aendelee kuishi, utashangaa yule mtu anapona, aweza kupitia madaktari au kupitia tiba fulani, na wakati mwingine hata kupitia maombi tu mtu anafunguliwa. Kwa kuhitimisha mafundisho hayo, ninatoa wito kwako wewe mwana wa Mungu kuwabadilisha mtazamo wako sasa, umwelekezee Mungu, umwelekezee Mungu mahitaji yako na maombi yako. Yeye tanguliza kwanza kwa Mungu kabla hujaenda kwa mwanadamu yule unayemfikiria. Maana mwanadamu unayemtegemea yeye ni kama upepo. Anaweza, upepo huo unapita. Leo unaweza ukamuona yuko mahali fulani, kesho Mungu akamhamisha kutoka pale akampeleka sehemu nyingine na akawa hayupo pale unapopategemea. Kwa hiyo ukielekeza mategemeo yako kwa mwanadamu, unaweza ukapoteza mwelekeo wako. Unaweza ukajikuta unakata tamaa. Lakini ukimwelekezea Mungu, yeye Mungu hata kama asipokufanikisha kupitia mtu huyo, basi atakufungulia mlango kupitia mtu mwingine, na utaona unafanikiwa na unahamishwa kutoka kwenye ile hali kwenda katika hali nyingine. Na si lazima Mungu amtumie mwanadamu. Mungu anaweza akatenda njia, akakutendea kupitia njia anayojua yeye mwenyewe, si kupitia yule mwanadamu ambaye wewe unamtegemea aliyokuwa mbele zako. Mungu ana njia nyingi, ndio maana akaitwa Mungu ni Mungu mtenda miujiza. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza, na Mungu akulinde, akutunze na akuvushe kutoka katika changamoto ulionayo kwa jina la Yesu Kristo. Ufurahie kumkimbilia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Karibu tena wakati mwingine katika channel hii ya Winnievitus Online. Jina langu ninaitwa Winifrida Vitus.